Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Mark Mlee Kithukilo. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nahudumu katika ofisi ya askofu katika uaskofu wetu wa Taita Taveta, nikicoordinate idara ya vijana, idara ya mission programs, lay training na pia usimamizi wa bookshop yetu ya Ditate Enterprises. Leo nimepata fursa ya kutembea na kuhudumu katika ibada zetu katika parokia yetu ya Canon Kiwinda. Namshukuru mchungaji pamoja na wengine kunipatia nafasi hii, na napenda tukaweze kushirikiana neno la Mungu pamoja hata na washirika wetu wale ambao wanafuatilizia mahubiri haya kwa mtandao, kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7 ambao unasema hivi: Lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Mstari wa 3, kadhalika na sisi tuliokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari wa 6 unasema, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Wapendwa, katika maandiko haya tunaona Mtume Paulo akileta ujumbe mzito sana kuhusu the joy of being a child of God, furaha ya kuwa mwana wa Mungu ama neema na kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Maandiko haya Mtume Paulo anahubiri akilenga sana kuhusu uhusiano wa baba na mwana. Sisi anatupresent kama wana na Mungu anawakilishwa katika maandiko haya kuwa baba. Huu ni ujumbe mzito kuhusu uhusiano, ya kwamba Mungu anakuita wewe pale ulipo tujenge uhusiano na yeye, ili maisha yetu tukiwa Wakristo yasiwe ni maisha ya sheria, maisha ya kuangalia ndiyo ama la, do and don'ts. Huo sio mwito Mungu ambaye anatupatia. Katika dispensation ya neema, Mungu anatuita kujenga uhusiano na yeye. Kwa hivyo kijana unayesikiliza, mama, baba, mtoto na yote pale ulipo, tunastahili tujenge uhusiano na Mungu, maana yeye ni baba na sisi ni wana wake. So God is calling us to build a relationship. Lakini kuna hatari na kuna hasara tusipojenga uhusiano na Mungu. Mstari ule wa 3 unatuonesha kwamba kuna hasara ya kutumikishwa na dunia. Usipojenga uhusiano na Mungu, tusipojenga uhusiano na Mungu ambaye ni baba yetu, tutaendelea kutumikishwa na dunia. Dunia inatupeleka kwa ulevi, dunia inatupeleka kwa asherati, dunia inatupeleka kwa dhambi na maovu mengi. Hiyo ni hasara moja ya kukataa kuwa mwana wa Mungu. Hasara ya pili ni utumwa, bondage. Kuna watu wanaishi maisha ya utumwa. Utumwa wa madawa ya kulevya, utumwa wa muguka, utumwa wa maovu mengi. Wengine wamekuwa watumwa wa ufisadi, ukabila na mambo kama haya. Hiyo sio mpango wa Mungu kwa maisha yetu. Mpango wa Mungu ni kwamba tukiwa wana tutoke kwa maisha ya utumwa. Lakini hasara ya tatu ya kutokuwa wana ni hasara ya kukosa haki ya kurithi. Inheritance ama heirs ni neema ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya wana. Na kwa hivyo kama wewe si mwana wa Mungu, utapata hasara ya kukosa faida ya kurithi. Hauwezi rithi uzima wa milele, hauwezi itisha chochote ambacho ni cha baba, maana wewe si mwana. Lakini wapendwa, kuna baraka kubwa, kuna furaha kubwa ya kuwa mwana wa Mungu. Na hii faida ni gani? Mstari ule wa kwanza umetuambia tuna faida ya kuwa bwana wa vyote. Wewe unapokuwa mwana wa Mungu, unajua vyovyote Mungu alivyo navyo ni vyetu. Mungu wetu ana baraka, ana ushindi, anatengeneza njia pasipo njia. But hii tunaweza ipokea tukikubali awa mwana. Unaweza kuwa unasikiliza, una changamoto za afya, unapitia magonjwa na maradhi. Ukikubali kuwa mwana, Mungu analeta neema ya afya na uponyaji unaoanza katika mioyo yetu. Maana ushindi na afya unaanza ndani, alafu kisha udhihirishwe baadaye. Mstari wa 5, Paulo anaonesha ya kwamba faida ya pili ya kuwa mwana ni ukombozi, kwa Kiingereza redemption. Tunanunuliwa kupitia kwa damu ya Yesu. Yale mambo mengi aliyotufunga na yakatuiba, Shetani akatupeleka katika upotovu. Tunapokubali kuwa wana wa Mungu, tunakuwa redeemed, tunanunuliwa tena ili tuwe wa Mungu. Na mwisho tunapata ile neema ya kuwa adopted into God's family, ama tunakaribishwa katika familia ya Mungu. Kwa hivyo mimi siwi mmoja katika familia ya Mungu kwa kuwa mchungaji. Hauwezi kuwa mmoja katika familia ya Mungu kwa kuwa Mwanglikana tu, ama kwa kuwa Mkristo tu, ama kwa kuwa memba wa Kayo, memba wa kina mama, wa kina baba. Hiyo haitoshi. Mbali na haya, ni lazima tukubali kuwa wana wa Mungu, na tunakuwa wana wa Mungu tunapompokea Yesu. Unapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati huo ndio jina lako linaondolewa katika jina ya kitabu cha wakosa na linaandikwa katika jina la wana wa Mungu. Kwa hivyo ninawasihi na kualika wapendwa, let us graduate to graduate. Tutoke kile kiwango cha kuwa Wakristo wa kawaida, tunaenda kanisani kawaida, maana tulizaliwa kwa Ukristo, wazazi wetu walikuwa kanisani, lakini tuwe intentional, tuamue kumpokea Yesu, atusamee, atubadilishe ili tupokee haki ya kuwa wana. Kwa popote pale ulipo, na kukaribisha kwa Yesu. Unayepitia changamoto mbalimbali, tunapenda kwamba Yesu akuguse, Mungu akuhudumie, na tufurahie kumtumikia Mungu, na tukiwa wana, maisha yetu yadhihirishe tabia ya familia ya Kristo. Kwa sababu tunapokewa kuwa wana wa Mungu, lazima maisha yetu yadhihirishe tabia ya wana wa Mungu. Kila mmoja wetu hudhihirisha tabia ya ile familia ambayo amezaliwa. Kama unatoka kwa familia ya watu ambao ni wafanyabiashara, watoto wanakuwa na hiyo tabia kupenda biashara. Kama umetoka kwa familia ya wizi, unaweza shawishiwa kuwa na tabia ya wizi. Kwa sababu sisi familia yetu ni familia ya Kristo, tudhihirishe tabia ya upendo. Maisha yetu yadhihirishe tunda la Roho Mtakatifu. Tuwe wanyenyekevu, tupendane, tuweze kujali wengine. Hii ndio inadhihirisha tabia yetu tukiwa wana wa Mungu. Mungu akubariki. Napenda nikuombee, Mungu akuneemeshe, akusamehe dhambi. Napenda nikuombee ulio na hitaji lolote, unatamani Mungu kwa ajili ya biashara yako, unatamani umuone Mungu kwa ajili ya familia yako, Mungu anaweza. Kumbuka sisi ni watoto wake, maana tunapokea neema kuwa wana na tunaweza muomba Baba yetu na akatujali. Maana Baba ujali, Baba uprovide, Baba ukidhi mahitaji ya watoto wetu, watoto wake, na Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kukidhi mahitaji yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya mpendwa ambao tumeshiriki neno pamoja. Wewe ni baba yetu, tunatamani kujenga urafiki na uhusiano na wewe. Popote pale ambapo uhusiano wetu umeharibiwa na dhambi na uovu, tumekuwa mateka wa miondoko ya dunia, tunaomba utuokoe, katupatie nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kushinda uasherati na uzinzi, nguvu za kushinda ulevi na kila aina ya anasa, ututoe huko, ili Bwana tunapokuwa wana wako na tunapopokea neema ya kuwa wana, basi tabia zetu na maisha yetu yadhihirishe ukuu wako. Anayesikiliza mwingine ni mgonjwa, natangaza nguvu ya uponyaji, na nena afya, natangaza baraka kwa biashara, kwa maisha, kwa masomo na kwa mahitaji yetu yote ukayahudumie. Mungu jidhihirishe na onekane katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akuinue na nuru yake angaze mbele yako, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.